Vijana wamesema kwamba wanakuja leo, sijui kama taarifa hiyo unayo. Maana sasa ilikuwa kwamba na mimi niende nikamwone mdogo wangu kijijini, ila sasa kwa ujio wao imenibidi niailishe kidogo, maana nina jambo langu mimi nataka nilizungumze leo. Leo sintokubali nibaki nifunge mdomo wangu kwa kweli, utanisamehe sana.
Sasa mme wangu, jambo gani hilo unataka ulizungumze kwa vijana? Hivi mambo huwa hayaishi? Ni lipi hilo? Yaani siku ya kufurahi ujio wa watoto wetu, wewe unaanza kuleta mambo. Mambo gani hayo unataka kuanza kuongea tena mme wangu? Hebu niambie kwanza mimi. Naomba uniambie tafadhali.
Hapana, siwezi kukwambia, siwezi kukwambia. Nakujua wewe, nakujua vizuri, utalisikia tu mbele yao. Mimi nataka kwa kweli nimwambie tu kweli huyu binti, siwezi kuendelea kumfumbia macho. Hapana, tamwambia tu ukweli.
Yaani mwanaume wewe una ugugu. Tangu ukiwa kijana hadi leo umezeeka, haujaacha tu. Ni bora ungeenda tu kumbe huko kijijini.
Halafu nimesahau. Kwa kweli kichwa changu kina mambo mengi sana, na nashukuru wewe umekuwa ukinikumbusha kila wakati. Yaani niliplani tangu asubuhi nimwambie mama yangu aniandalie mrenda mtamu, maana mama ni fundi sana wa hizi mboga za asili. Kiukweli anajuaga kuzipatia sana na nazipenda sana, ni kila nimekunja miguu na kaugali ka kwenye chungu.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi sijui kuziandaa hizo mboga za asili au unataka kunikosea heshima?
Hapana, hapana, sio kwamba hujui kuziandaa, unajua tena sana, na wala sikukosei heshima. Ni kwamba mapishi ya mama yangu inatofautiana na mwanamke yoyote yule, na mapishi ya mke wangu inatofautiana na mtu yoyote yule. Kwa hiyo hapa unamwona kasimama mama, upande huu umesimama wewe. Ndio maana mama tunaenda kumwona baada ya mwezi, miezi miwili hadi mitatu, lakini wewe niko na wewe kila siku, nashinda na wewe, nalala na wewe, na kila kitu nashirikiana na wewe. Kwa hiyo tofautisha kati ya wewe na mama, na kila mmoja ana nafasi yake, kama vitabu vyetu vya dini vitakatifu vilivyoeleza nafasi ya mama na mke pia.
Usinilingishie mama, hata mi mama ninaye. Tena najua kupika zaidi hata ya mama yako.
Ngoma dula.
Mdogo wangu naona leo ni weekend, hamwendi kazini, mpo tu nyumbani mmepumzika, si ndio?
Kwa kweli leo ni wikendi, tunashantura maisha tu kwa kweli, na mishahara inasoma kama kawaida.
Kwa hiyo ina maana hata kama mmepata likizo, mfano imetokea labda mna likizo, huwa wanaendelea kuwalipa tu mishahara vizuri kama kawaida.
Hata alivyoniambia Madam Sofia, aliniambia kwamba hata kama ikitokea nina likizo, napewa allowance, napewa bonus, yani posho ya likizo. Yani mambo mazuri kwa kweli. Sijuti kufanya kazi pale kwenye ile kampuni.
Sasa mbona mimi Sofia naonekana kama namuona kama ana dalili za kuniwekea uzio sana, yani nisipate kazi kwa Kazola yani. Yani inaonekana kama vile labda mali ni za kwake, wakati ni mtu ambaye ameolewa tu yani. Ila ameshakuwa mjuaji. Namuona kama ananiwekea ka uzibe uzibe hivi yani, mimi nisipate kazi, nisipate mkopo, yani wala yule jamaa yule Kazola yule wala asinipatie hata mtaji. Na nilivyokuwa nimemwona Kazola mimi angenipa mtaji. Sasa na hofu yangu labda Sofia anaweza akaanza kumlaghai, akamrubuni, akamzuia asinipe chochote. Hivi huwa haunago karibu na bwana Kazola? Hujui kuongea naye bwana Kazola labda?
Juma, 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 kaka yangu Juma, nimekuita zaidi ya mara 8. Nikwambie kitu Juma usichokijua. Ukitaka kufanikiwa na kuendelea na kupiga hatua hapa ulipo, utoke ili eneo ulipo uende eneo jingine la mafanikio. Nakuomba kwanza, hakikisha unaachana na neno Sofia. Hakikisha unaachana na neno Sofia. Sofia ni mtu mwingine kabisa, ana maisha yake. Yaani ingewezekana kama ungemwacha ukaishi maisha yako, utakuwa na maisha mazuri sana kaka yangu. Hilo ndo ombi langu kwako.
Nilitamani sana nimwambie kipenzi changu kuhusu cartoons, lakini nimeona nitaingiza vitu ambavyo havina maana. Huyu cartoons naweza nikamudu mimi, yaani huyo ananitosha mimi kama mimi, nisimhusishi kipenzi changu. Mwishatea wazo la mimi bure. Sasa cartoons, naona sasa unaanza kunifuatilia, unaanza tena kuingia kwenye maisha yangu. Mwenzio sasa hivi nipo kwenye mteremko, sitaki kabisa unipandishe kwenye huo mlima unaotaka wewe. Cartoons, na kuandalia bonge la kombola, utanijua mimi ni nani. Unanichukulia kimchezo mchezo, mimi ndio Ana. Ana kama Ana, nimekuja kwa ajili ya kuponda raha hapa duniani. Unajua kuna watu wengine wameletwa kwa ajili ya kuteseka, lakini mimi Ana ni kwa ajili ya starehe. Yaani kweli maisha yanabadilika sana. Eti mimi naanza kushauriwa na vitoto, eti nimeanza kumpetipeti huyo mwanaume. Naanzeje kwa mfano yote huo? Yaani nianze sijui kumkumbatia, sijui. Sasa tena mimi mtoto mdogo, mimi siwezi. Afeti aniache. Anaanzaje kuniacha mimi? Anaanzaje kuniacha mimi? Mimi ndio mke wake na nitabaki kuwa mimi peke yangu. Siwezi kukubali labda nife. Kwanza sasa hivi naanza kujisikia vizuri. Limebaki tu ila usoni. Na lenyewe najua baada ya siku mbili tatu tu nitaliondoa. Huyu binti namuonea huruma. Namuonea huruma sana anayejisogeza karibu na mume wangu. Hanijui mimi ndo mama Chiku. Unajua ile siku ilikuwa ni bahati yake tu. Niliamua tu mume wangu nisimvunjie heshima. Sasa nakuomba we binti umwache mume wangu huko uliko. Nitakufanyia kitu kibaya. Za siku Michael.
Nzuri tu da Helena. Na muda mrefu kidogo sija kuona. Si ulikuwa umepotelea wapi? Lakini pia unakumbuka mara ya mwisho tunakutana? Ni muda sasa. Nikaanza kuwaza huyu amesafiri au ulipata kazi nje ya nchi?
Wala hata sio kwamba nilipata kazi nje ya nchi. Mwanzo nilipata mkasa, nikaenda jela. Yaani ni historia ndefu kiukweli.
Mrembo kiasi hicho unaenda jela? Unajua sijai kusikia eti. Yaani ni mara chache sana kumwona mwanamke anaenda jela. Ni mara chache sana, yani sana. Ndio kwanza unanisurprise. Mimi tangu nimekuwa sijai kumwona mtu nayemfahamu hata anaenda jela. Tena mtu mdogo kama wewe. Kwani ilikuwaje da Helena? Hebu niambie ilikuwaje? Unaweza ukanisimulia tafadhali?
Sasa mdogo wangu ulikuwa unanishaurije sasa labda kwenye hili swala wewe? Unanishaurije? Unajua tushauriane tu kiukweli, maanake unajua maisha ni haya haya tu. Hata wewe naweza nikapata mawazo kwako nikafanikiwa pia. Hebu naomba niambie, wewe unanishaurije?
Mimi ushauri wangu kwa kweli nitaka nikuambie kitu kimoja kizuri sana. Nitaka nikushauri kwanza uachane na Sofia, utafute mke mwingine kama utakuwa na uwezo wa kuoa uoe. Alafu pia wewe nakuona kama vile una gari pale kwako, lile gari unaweza ukaliuza hata kama kwa bei ya hasara. Kuna kaeneo nishakaonaga sehemu ni kazuri sana hako kaeneo. Unafungua car washing. Unajua mradi wa kuosha magari hapa mjini unalipa sana. Alafu isitoshe wewe unauboresha, unashimba na shimo la maji taka. Kisha kila shimo la maji taka unakuwa wale watu wa mamlaka ya maji na maji safi, maji taka na nini na usafi hapa mjini hawezi wakakusumbua. Utafanya kazi zako kwa uhuru sana. Lakini muhimu uachane tu na Sofia. Nakwambia utafanya kazi vizuri na utafanikiwa, utaishi maisha yako tena maisha mazuri mno mno mno.
Kwa hiyo kumbe nilizike kabisa, nimwache kabisa Sofia. Nimwache Sofia, nisimuwaze wala nisifanye chochote kile Sofia. Yaani ndo wazo lako hilo, si ndio hivyo? Yaani Sofia ndo niachane naye kabisa, aendelee kuwa na yule yule mjinga mjinga, wanakumbatiana, wanacheka, wanabusiana, na mimi nipo nipo tu nimeduaa kwenye car wash, si ndio hivyo? Hivyo unanishauri mambo gani hayo? Mambo gani sasa unanishauri sasa? Namwachaje Sofia mimi? Namwachaje Sofia na kuuliza?
Ah, unamwachaje? Unamwachaje? Sawa, endelea kuwa hivyo hivyo, kuwa zozoto. Yaani wewe mnashindwa kukuelewa kabisa. Si umeshalishwa vitu gani tu kichwani mwako? Sasa wewe ulichosahau ni kitu gani? Na maana ungeuona umuhimu wa Sofia kweli, ungemtimua na kumtolea mabango na maneno machafu kama yale. Unajua usije ukajifanya kama unampenda Sofia sasa hivi, baadaye Sofia anakuja kupumbazika, anakubali, anarudi kwako, alafu tena anakuwa mchezea bahati. Ngoja nikwambie kitu cha msingi sana kwa taarifa yako, Sofia ulivyomfukuza na uliomfanyia, sidhani kama anaweza karejea kwako, na kama ungekuwa unakumbuka yale mabaya yote uliyoyafanya, usingekuwa tunamtaja Sofia Sofia kila mara. Sisi ndo tunajua ulivyomdhalilisha na kumvua nguo. Ni basi tu kwa sababu ni mwanamke ambaye anavumilia mengi, wala sio mtu wa visasi kabisa. Na hilo ushukuru Mungu kwa kweli. Tena ushukuru Mungu kwamba Sofia ni mcha Mungu, ni mtu wa ibada, ni mtu ambaye anafunga, anasali, anaomba dua mbalimbali. Ndio maana unamuona kama vile Mungu amemjibu, amempa mahali salama kabisa, tena sehemu salama ambayo kila mwanamke anatamani awepo. Yaani wewe ungejua basi tu, ungerejea kwa Mola wako angalau ukaangalia umekosea wapi. Mwenyezi Mungu angekusamehe tu akakupa msamaha mwingine tena akakurejeshea maisha. Jichunguze sana brother, jichunguze sana.
Wanangu, nimefurahi sana jamani kuja kutuona. Mwenyezi Mungu awabariki.
Amin mama, atubariki sote na wewe pia. Lakini pia mama, madam tumetimiza jambo la muhimu kukuona, kwanza utusamehe kwa kutokuja mara kwa mara. Kama unavyojua majukumu yanatubana sana, lakini tunakuahidi tutatengeneza taratibu tuwe tunakuja walau kila mwisho wa mwezi. Na nikuambie tu kitu mama, kwamba sisi hatuna budi kugeuka turudi zetu majumbani.
Basi mamangu kipenzi, wacha si twende. Insha Allah tutarekebisha makosa yetu. Sasa hivi tumefungua ukurasa mpya, tutakuwa tunakuja kusalimia mama kila wakati tutakapopata muda, majukumu yakiwa hayajatubana. Tunakuahidi mama yetu, tunakupenda sana mama pamoja na baba. Insha Allah Mwenyezi Mungu awatie nguvu. Insha Allah watoto wangu, nawapenda sana na naombea kwa Mwenyezi Mungu awape maisha marefu.
Mwanangu Kazola, mwanangu, hapa mi nataka nitie neno. Kama nitawakwaza mtanisamehe. Mi siwezi kukaa na neno moyoni, siwezi kuvumilia kitu kama hiki. Hapa kwa mke wako mwanangu kuna tatizo, tena tatizo kubwa sana mwanangu.
Mama Kazola, tafadhali, tafadhali, hii nafasi yangu, nafasi yangu hii. Nimesema usinibonyeze wala usinikonyeze. Niache niseme dukuduku langu la moyoni, niache kabisa niseme.
Tatizo? Tatizo kwa mke wangu? Tatizo gani? Tatizo gani baba?